Habari ya alfajiri.
Namshukuru Mungu tumeamka salama.
Alfajiri tumekuja hapa baada ya kupata taarifa kwamba Bwana Mohamed Dewji amepatikana. Ukweli ukoje?
Kwa kweli tumempata, tunamshukuru Mungu na tumempata salama kabisa.
Hali yake kiafya ikoje baada ya kumuona tu?
Kiafya tunamshukuru Mungu kwamba yuko 100%, lakini labda kuna kwa ajili alitekwa, kutakuwa na matatizo kisaikolojia tu, lakini yuko salama.
Ndio. Pengine alipatikana saa ngapi
Kwa saa 8 na kama na nusu hivi alipiga simu, alikuwa amemwacha sehemu za Gymkhana pale.
na wapi? Ndio. Na kinachoendelea sasa hapa nyumbani naona ni ulinzi na usalama ni mwingi. Nini ambacho kinaendelea sasa hapa?
Sasa ameenda kupumzika na mzazi wake, maana nahisi wiki nzima hajalala, kwa hiyo wamepumzika, na tutazungumza baadaye na vyombo vya habari.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini kwa kifupi nasema kwamba namshukuru sana Rais
Umesema kwamba alipiga,
Ndio.
kwa kuagiza vyombo vyake vya usalama, na vyombo vyake vya usalama kwa kweli wamejitahidi, na tunamshukuru Mungu kwamba hili limeisha, au ingeweza kuleta ugonjwa mpya hapa nyumbani kwa kuwateka watu na kujaribu kupata pesa.
Lakini kwa haraka haraka kidogo tu cha mwisho ni kwamba baada ya kumteka lengo lilikuwa ni nini?
Sasa hiyo naomba tutazungumza kwenye
umesema alipiga simu, alimpigia nani?
nampigia baba.
Baba.
Okay.
Okay.
Okay, asante Mr. Azim.
Nashukuru sana.
Naam, huyu ni Mr. Azim Dewji ambaye ndiye alikuwa msemaji wa familia ya Bwana Mohamed Dewji katika tukio hili, akiondoka hapa nyumbani kwa Bwana Mohamed Dewji alfajiri hii ikiwa ni statement ya kwanza baada ya kupatikana kwa taarifa za kupatikana Mohamed Dewji. Tulikuwepo hapa Mwananchi Digital katika kufuatilia katika kile ambacho kinaendelea alfajiri hii, hasa baada ya taarifa za kupatikana kwa Mohamed Dewji. Ulinzi na usalama hapa ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana kama unavyoona magari ya polisi, magari ya kampuni binafsi za ulinzi yakiwepo hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Majukumu yalikuwepo hapa ni kwamba polisi wanaendelea na kazi zao, na wakituambia tuwaache waendelee na kazi zao, na sisi hatuna namna, hakuna namna, tunabidi tuondoke eneo hili. Naona inatoka amri hapa kwamba tuondoke eneo.